Fa'tabiru ya ulil albab, fa'tabiru ya ulil albab. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: walan tarda 'anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allah huwa al-huda wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. La ilaha illa Allah. Lan tarda 'anka al-yahud wala an-nasara illa fi halatin wahida, illa fi halatin wahida, an tasira yahudiyya au nasraniyya. Zindukeni enyi watu wenye akili, zindukeni enyi umma wa Kiislamu, zindukeni enyi vijana wa Kiislamu na mabinti wa Kiislamu. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia waambiwa wewe Muislamu kuwa hawatoridhia daima Mayahudi na Manasara mpaka wahakikishe umefuata mila zao. Hawatoridhia ila katika hali moja, mpaka uwe na matendo ya Kiyahudi na uwe na matendo ya Kinasara. Hawatoridhia. Na leo hii ndio iliyodhihiri. Tazama vijana na mabinti wa Kiislamu wanapopita mabarabarani, huwezi kujua mwanamume ni yupi na mwanamke yupi, yupi kijana, yupi binti, wote wamefanana, ima katika namna, ima katika mavazi na ima katika mwenendo mzima. Subhanallah. Lan tarda anka alyahuda wala an-nasara, hawezi kuridhia mayahudi manasara mpaka wahakikishe umefuata mila zao. Sio uwe Yahudi au Nasara kwa kuritadi, bali ubaki na jina la Kiislamu, lakini matendo yako yawe ni yale yale matendo yao. Leo hii kijana wa Kiislamu pengine katazama katika vyombo vya habari, ima mcheza mpira ama mwanamuziki fulani kasuka nywele zake au kanyoa baadhi ya nywele zake au katia hereni katika masikio yake. Kijana wa Kiislamu aamka hivyo hivyo, asuka nywele zake, atia hereni katika masikio yake. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. La ilaha illa Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewalani wale wote wanamume wenye kujifananisha na wanawake. Hali kadhalika amewalani wanawake wote wenye kujifananisha na wanamume. Na ni sawasawa kujifananisha huko kuwe kwa mavazi, ni sawasawa kuwe kwa namna, ni sawasawa kuwe kwa haia ya aina yote. Fa'tabiru ya ulil albasar, ya ulil albab, zingatieni, zindukeni enyi watu wenye akili. Mayahudi na Manasara hawezi wakaridhia mpaka ufuate mila zao, mpaka ufuate mila zao. Tazama leo hii laana zinavyopigiwa debe usiku na mchana, ndoa za watu wa jinsia moja wanataka wapewe haki zao, laana ipewe haki, laana ipewe nafasi. Subhanallah. Angalia mabinti wa Kiislamu wanapopita mabarabarani, huwezi kujua, wala utakapoambiwa kwamba Huyu ni binti wa Kiislamu, huwezi ukaamini. Umevaa masuruali, umevaa mavazi yenye kubana, yenye kuonyesha miili yao. Lan tarda anka alyahuda wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum fa'tabiru ya ulil albab. Ikiwa wewe uliyefuata mila zao na unaitarajia kufuata mila zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Na ikiwa utafuata matakwa yao, matamanio ya nafsi zao katika ufirauni huo wanaotaka kueneza ulimwengu mzima, ikiwa utafuata baada ya kuwa ilmu imekujilia, baada ya kuwa haya umeyasikia kuwa ni laana na ni nakma na ni miongoni mwa kabair, madhambi makubwa, mwanamume kujifananisha na mwanamke na mwanamke kujifananisha na mwanaume. Ikiwa habari hii imekufikia wewe kisha ukaacha kuisikiliza ama ukaacha kutotii, kuachana na Uyahudi na Unasara, Allah anasema malaka min Allahi min waliyin wala nasir, hautopata mlinzi, hautopata msaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hautopata wa kukunusuru. Utakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukifa katika hali hiyo. Fa'tabiru ya ulil albab, zingatieni, zindukeni enyi watu wenye akili. Laana maana yake ni kuwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, jijue wewe uko karibu na sheitani, uko karibu na sheitani. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni nzito, ni nzito, hakuna wa kuweza kuzihimili adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wa kuweza kuzihimili, hakuna wa kuweza kuzihimili. Moto ni mkali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Moto utakapowaona mahala pambali watausikia ukifoka na ukiunguruma, na watakapotupiwa ndani ya moto katika mahala paziki padhiki, hali yako wamefungwa na minyororo ya moto, huko wataomba kufa. Wataambiwa msiombe kufa mara moja, lakini ombeni kufa mara nyingi. Lakini thumma la yamutu fiha wala yahya, huko hakuna kufa wala hakuna uhai wa starehe. Fa'tabiru ya ulil albab, zindukeni, amkeni enyi watu wenye akili, vijana, mabinti wa Kiislamu, umma wa Kiislamu. Hawawezi kuridhia Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao, mfuate matendo yao. Fa'tabiru ya ulil albab, amkeni, zindukeni enyi watu wenye akili. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.